Idadi kiufupi hatuna zaidi sana, lakini tunadhibiti kwa sababu hiyo miti watu wanaipenda sana kuiba, yaani mikongo na mininga. Sasa tukaona kwamba kwa hali hii hapa vizazi vingine ambavyo vinavyofuata hii miti itakuwa hata hawaioni na hata watakuwa hawaijui, unaona vile. Kwa hiyo sisi tumeridhishwa na wazazi wetu na sisi vile tuwalisishe wenzetu wanaokuja. Kwa hiyo miti tumeweka maalum kwa ajili hiyo.
Labda ukiangalia kipindi hiyo wakati kabla mjafanya uhifadhi katika miti hii na sasa hivi, kuna faida gani ambayo wanakijiji wanaiona na kuna hasara gani ambayo labda mmeweza kuipunguza?
Mimi nafikiri mwanzo pale tulikuwa hata sisi wenyewe tulikuwa tujui yani maana yote ya elimu ya msitu wa nini, mtu akiiba tunamwacha. Lakini leo ndugu yangu ukiingia utoki. Na ukiangalia vile vile toka 2014 mpaka sasa hivi msitu umeimarika.
Na wanakijiji wamefaidika vipi sasa, na unatoa rai gani katika maeneo mengine ya Tanzania?
Wananchi kwa hapa ninapokuambia nitakwambia machache, lakini unapokwenda utaona wananchi kule wamefaidika kwa sababu kuna maeneo, kuna yani kuna ofisi ya kijiji imejengwa, kuna nyumba ya mwalimu imejengwa, kuna samani za shule pale tumeziweka, kuna umeme pale umeandaliwa kwa hela hizo hizo tu hapa. Lakini ukifika hapa nafikiri kuna kitu kidogo kipo utakipata zaidi ya naeleza mimi hapa.
Labda unatoa rai gani sasa katika maeneo mengine ya Tanzania ambayo hayajachukua hatua kama mlizochukua nyinyi?
Mimi nafikiri kama kuna vijiji ambavyo misitu ipo, mimi nasema tungesaidia serikali, yani misitu na wao wangejiingiza kwenye mpango huo. Kwa sababu serikali kila kitu kupatia wewe wanashindwa, lakini sisi hela tunaipata 100% yote inakuwa ya kwetu. Kwa mfano kama tukipata milioni 10 basi inakuwa labda kama shilingi, yani kama asilimia 5 tu ndo tunapeleka halmashauri kama kwa baba, kwa sababu hao kidogo ndio kuna mambo fulani fulani wanatusaidia, lakini nyingine yote inabakia tunagawana kwenye serikali ya kijiji na kamati ya maliasili. Kwa hiyo yote inafanya kazi pale. Kwa hiyo kidogo serikali kidogo tunasaidia kidogo kwenye majukumu mengine.
Asante. Asante. Na jina lako na?
Mimi naitwa ndugu Abedi Saidi Kilunda, katibu wa kamati ya maliasili Ngea.